Kwenye mahusiano yangu na nini, I know hata kama wananiangalia hapa wanafahamu ninaongea. Maana sijawahi kubahatika kuachwa, sijawahi kukutana na hiyo bahati mbaya. Mara nyingi afu mimi mahusiano yangu najitenga in peace way, kwa njia ya amani kabisa.
Wewe ndo bahati.
Tunazungumza bana kama watu wazima bana, hii haitaki uadui bana, hii inataka kila mtu ampe nafasi mwenzake, maybe ukatafute mwingine uone ambaye mnaweza mkaendana, na mimi kama Mungu atanijalia nitapata mwingine ambaye tutaweza endana, maisha yaendelee kuliko kuumizana vichwa afu tuje tuanze kuumizana vichwa, maini, pressure, depression ya nini. Na wakati kuna wadada wazuri wengi, kuna wakaka wazuri wengi, au sio bana? Oh, sikuona haja mimi ya kuendelea na mahusiano ambayo naona
Yanakutesa.
sio ananitesa, tunanyimana amani.
Okay.
Hana amani. Even mimi pia sasa yeye kutokuwa na amani na mimi inanipelekea na kwa sina amani. Yeah.
Noma. Na sasa hivi uko kwenye mahusiano?
No.
Kwa nini?
Sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini? Hutaki tena?
Najitafuta bado.
Ah.
Mimi nikiwa kwenye mahusiano watu waga wanajua. Mimi nikiwa kwenye mahusiano kila mtu waga anafahamu.
Okay. Una post. Unampost.
Yes, sio tu kupost, yani utajua tu nikiwa kwenye mahusiano. Watu wanafuatiliaga, mimi nafuatilia sana magossip. Kwa lazima tu manzi yangu utaona atapostiwa hata kama sijathibitisha. Kwa hiyo sipo kwenye mahusiano kwa sasa, ila nikiwepo Watanzania watajua mimi sifichagi mahusiano yangu bana.
Mzee wa mahaba.
Sifichagi mahusiano ya.
Okay. Aha. Kutokana na hiyo scenario bana, Baraka mzinguaji, Baraka nini? Lakini wewe una lifestyle yako. Sijui unanielewa eh? Labda ndio inayosababisha watu kukuona unazingua au inakuwaje?
Mimi kama nilivyosema mwanzo, aina utaratibu tu wa maisha ambao mtu unajiwekea sometime inaweza kapelekea watu kukuona wewe miayusho.
Okay.
Yaani maisha yetu tunaisha ni utaratibu ndio unakufanya watu wakuchukulie vipi. Ukishajiwekea tu bana timetable yangu ya maisha iko hivi, na hii mtu tayari timetable yake ya maisha iko hivi, hamwezi kaa meza moja. Watu wanataka ukae kwenye utaratibu wao wa maisha, kitu ambacho mimi inaninyima amani sometimes kukaa kwenye utaratibu wa mtu wa maisha. Napenda kukaa kwenye utaratibu wangu kwa sababu naheshimu sana mawazo yangu, naheshimu sana feelings zangu, amani yangu, furaha yangu na nini. Yeah.
Okay. Umesema wewe ukiwa kwenye mahusiano kupenda unapenda. Kuna ile swali unasemaga, what is your love language? Unajua?
Love language.
Love language.
Love language. Kumjali tu mwanamke wangu kwa chochote kile. Yeah. Kumjali kwenye any situation. Care about her, ku make sure anapata mahitaji yake ambayo ni ya muhimu na yapo ndani ya uwezo wangu, ku make sure anakuwa na amani na furaha tu. Hiyo ndo lugha yangu mimi kwenye mahusiano. Kumjali sana, kumjali sana.
Okay.
Kumuonyesha kuwa yeye pia ni mtu mwenye uthamani mbele yangu na yeah.
Eti, eh?
Yeah.
Na ukiachana na muziki ni kitu gani ambacho unakifanya?
Mimi mfanya biashara.
Biashara gani?
Anafanya different biashara, niko kwenye madini.
Acha basi.
Niko kwenye mausafiri usafiri haya, Bolt hizi.
Okay.
Mimi ni mkulima pia, kuna kipindi nilishapost sana mashamba huko nyuma, niko mashambani kama umefuatilia kwenye peji zangu.
Okay.
Nipo kwenye
Harakati nyingi nyingi.
harakati nyingi nyingi.
Ndio maana sometimes unakuwa uko chimbo kidogo.
Na nikiwa chimbo, so unajua mix huku ka mix huku, na sometimes pia unakuwa na watoto na yeah.
Watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto wanne.
Ah!
Yeah.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Mama tofauti.
Yeah.
Ina maana watoto wanne, mama wanne au mama wangapi?
Yeah.
Ha! Baraka, watoto wanne, mama wanne.
Ilitokea. Na sio definition ya umalaya kwamba eti mwanaume malaya, no.
Jamani.
No. Hiyo sio definition ya umalaya.
Na unaishi nayo?
Au wanaishi kila mtu kwa mama?
Mmoja yuko USA wa kwanza wa kiume, wa pili yuko hapa, wa tatu yuko hapa, wa mwisho wa kike waga namshare sana kwenye peji yangu, yupo Uingereza na mama yake.
Okay. Ah, wewe ngozi, yani ngozi zetu hizo zitaki kabisa kuzisikia.
Kwa nini?
Si unaona kama USA.
Amna, lakini nimezaa na wabongo tu. Kama huyo wa USA nimezaa na Mrwanda, ni black kabisa, ni Mwafrika. Hiyo huyo mwingine
Black kabisa au kama mimi.
colored tu hivi. Huyo mwingine wa kike nimezaa na mbongo hapa, naye ni colored tu kama wewe.
Okay.
Wa tatu nimezaa na Mwarabu na wanne nimezaa na Mwarabu.
Okay.
Yeah.
Yule uliokuwa naye hujabahatika kuwa naye na mtoto.
No, hatukuwahi.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na hivyo mashamba manini, ukiwa zako home ni kitu gani ambacho unapendelea kukifanya? Maybe kupika, kufanyaje, kuangalia TV, kufanya nini?
Nikiwa home mimi napenda sana kusoma.
Okay.
Yeah, mimi ni mtu sana wa kusoma vitabu. Nikiwa ndani, otherwise niko kwenye laptop nasoma au nipo. Mimi napenda sana kusoma na nifanya na refresh akili na hata kama nilikuwa na nini kichwani kina nakuwa calm yani. Yep.
Before ya tunaenda kwenye show, huwa unazingatia kitu gani kabla hujapanda jukwaa?
Kusali kwanza, kuongea na Mungu wangu, kuconnect na nature, au sio? Yeah. So unaenda kufanya pale, ile ni performance na wanatakiwa pale imejaa audience ya watu, wanatakiwa kufurahi, kuenjoy.
Okay.
Kuna hadi mapepo pale anakuwepo na anasubiri kuona ukiimba. Kwa hiyo lazima kumuomba Mungu anipe energy, nguvu, ulinzi na star ya kuika pale watu waweze kunipokea vizuri. Basi.
Bas. Jamani, huyo ndo
Yeah, mimi Baraka.
Baraka, Baraka the Prince. Eh bana, watu wanamsema bana, sijui jamaa anavimbia interview, sijui anafanya mbona kunyama.
Yeah.
Unajua mimi mpaka bosi wangu aliniambia, bosi wangu ananiambia, "Ah, Baraka kakubali ufanye naye interview."
Ndio.
Bosi wangu, imagine. Yaani nashindwa kuelewa, unakataga interview mara nyingi ni.
Amna, sio kwamba nakataa. Muda mwingi unakuta wako kwenye bad targets.
Okay.
Mtu anatafuta kwenye interview labda niko mbali au niko kama hivyo kwenye utafutaji mwingine tena. Yeah. Kwa hiyo tunapishana tu, lakini sio kwamba eti ni mtu wa kukataa interview. I respect media. Media ni miongoni sana mwa platform ambazo zimenikuza mimi na kunifanya kuwa hapa. Kwa hiyo siwezi kukataa interview kwa sababu najua ni moja kati ya platform ambazo zina push career yangu na zimenifanya pia kuwepo hapa leo hata kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Yeah.
Sio kitu kidogo.
Yeah.
Okay. Tunamaliza, tumalize hivi. Umetoa ngoma ile pale kali, watu wameipokea vizuri. Maybe project next.
Yeah, natoa EP hivi karibuni nadhani. After Zamunda watu wataona kuna EP inakuja. Kutakuwa kuna nyimbo different, sound different, idea different, watu wategemee tu muziki mzuri, watarefresh akili, watapata education humo kwa sababu ile ni kama kitabu na mimi ni kama lecture, so watu wategemee muziki mzuri tu ambao wataburudika na kuelimika pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Hebu neno moja kwa watu ambao wanakuchukulia Baraka mtu fulani mvimbaji nini, oya bro, check na wote.
We kaa humo tu. Ambaye ananichukulia mimi sio mvimbaji pia akae humo.
Eti
Yeah, tuchange mind zao bana, ni ngumu kuwabadilisha hawa watu. Yeah.
utakavyokuja na utakavyowapokea.
Hivyo hivyo fresh, yeah.
Bana, noma sana.
Yeah man.
Mimi sina la ziada. Mashabiki zako ushawaambia kitu kinakuja soon.
Si ndio, yeah. All ready.
Imeisha. Imeisha.
Salute.